Mimi nitakwambia watu wangu Ukambani ya kwamba huyu mtu wa Sutikombo hatukuwa tunamtaka kuwe deputy president. Hatukuwa tunamtaka sisi. Pale tukaa kana Kenya Kwanza hatukuwa tunamtaka. Ni bahati tu aliangukia kwa sababu mahali ametoka. Akaingia hapa akaanza ukabila, akaanza kuiba, akaanza chuki. Sasa amefukuzwa, yuko kule nje. Sasa tatanishi ni kwamba kiongozi wetu Kalonzo Musyoka ambaye ni more senior, baada ya kuwa huyu mtu ndio anamfuata, yeye ndio sasa anafuata huyu mtu wa Sutikombo. Sasa how can the senior follow the junior? Ama Kalonzo Musyoka wakati alifanyishwa interview wakati wa Martha Karua alishtuka akaenda chini. Inaonekana alishtuka kabisa akaenda chini kabisa. Sasa ameshtuka kabisa. Ndio unaona badala ya kuwa anasumbuana na watu wakubwa huku, Kalonzo Musyoka anapaswa kuwa akisumbuana na akina Ruto huko, si ndio? Akisumbuana na magavana, sasa ameenda kusumbuana na speaker. Nasikia anasumbuana hata na ma MCA. Sasa ameteremka level yake hapo kwa sababu yeye amekuwa mtu wa kufuata. Hakuna kijiji cha aliyekuwa vice president Kenya ambacho hakina lami. Kwa ma vice president wote ni moja tu ya Kalonzo Musyoka. Na alikuwa kwa serikali. Vice president kutoka uhuru, kutoka independence mpaka leo. The only village where you are born, your home, with no tarmac, with no water, with no electricity, ni ya mtu mmoja tu anaitwa Kalonzo Musyoka. Na alipeleka watu hapo na vumbi. Hata nasikia wengine wako na homa haijapona. You know? Amekaa kwa serikali miaka 45.